Kuwezeshwa
This morning, our Bible study session,
ya kwamba kipindi chetu cha mafunzo ya asubuhi ya leo
we shall receive the word of the Lord
tutapokea neno la Mungu
from our brother Anjili.
kutoka kwa ndugu yetu Anjili.
So may we join our hands together even as we welcome him
Taomba tuweke mikono yetu pamoja tunapomwalika katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. Amen and amen.
Amina na amina.
Karibu, thank you, sir.
Amen.
Amen.
Yeah, Bwana asifiwe.
Amen.
Now, as you have heard, I'm the minister in charge, or rather the priest at the altar today. And
Kama vile ambavyo umesikia, nitakuwa kuhani katika madhabahu leo.
I would like to thank the Lord for that.
Ningetaka kumshukuru Mungu kwa ajili ya yale
So Reverend Faith, Reverend Joe, and Reverend Mary,
Kasisi Faith pamoja na Maria pamoja na Joe.
receive my gratitude for that, and may the Lord bless you.
Pokeeni shukrani zangu kwa ajili ya hayo katika jina la Yesu awabariki.
Now, when the Reverend asked me to share today, I had some tug of war because I had many things going on in my life.
Wakati kasisi aliniomba tushiriki neno leo pamoja nanyi, nikawa na vita, manake kulikuwa na mambo mengi yalikuwa yanizingira.
And we know the series that we've been going through, so he said I shouldn't touch that because maybe the Lord has given me something different.
Na tunaelewa ama tunaelewa msururu ambao tumekuwa tukijifundisha, pengine tuguzie, lakini Bwana amenipa kitu tofauti.
So I didn't know what to think about it, but I decided to ask the Lord, the Holy Spirit, to guide me.
Kwa hivyo sikuweza kufikiria nini nitakachokisema, lakini nikaomba Roho Mtakatifu anipe mwelekeo
Now, whatever we say on the altar has to be according to God's will.
ya kwamba chochote tunachofaa kusema katika madhabahu chafaa kulingana na mapenzi ya Mungu,
But when we start preparing the message, some of you don't know what we go through.
ya kwamba panapo ama tunapoanza kuandaa jumbe, wengine wenu hawaelewi mambo tunayopitia,
But what I normally do is I ask the Lord to give me bread for the children.
lakini ninachoomba ni kwamba Bwana nipe mkate kwa ajili ya watoto.
So I decide on a topic and write it down.
Kwa hivyo naamua kichwa na nakiandika chini,
Then I listen to my spirit.
kisha nausikiliza moyo wangu na roho wangu,
If I hear something else, I write another topic.
na nikiweza kusikia jambo ngeni naliandika ama naandika kichwa chake pale.
So this time when I did that, I thought the topic I chose was very good and entertaining.
Kwa hivyo wakati nilifanya hivyo, nikafikiria kipindi changu ni cha kuvutia, cha kupendeza
That's from my point of view.
kulingana na mtazamo wangu.
But what I heard later, I didn't like it. In fact, I crossed it in my spirit.
Lakini nilichokisikia baadaye sikukipenda, nikakiondoa moyoni mwangu.
So that was about 4 days ago.
Kwa hivyo ilikuwa ni kama siku 4 zilizopita,
But nevertheless, I still wrote it down.
lakini hata hivyo niliweza kunakili.
So there were two messages for me to present here.
Kwa hivyo nikawa na jumbe mbili mimi kuweza kuzinena hapa.
But when I finished what I was doing yesterday, I decided to look at the message.
Lakini nilipomaliza nilichokuwa nikikifanya jana, nikaamua kuchunguza zile jumbe tena,
And I felt an urge to just thrash it out and make it presentable.
na nikaona ama nikapata himizo kupitia na kukifanya kiwe cha kupendeza.
But still I felt I should ask the Holy Spirit for confirmation.
Lakini nikahisi ya kwamba nahitaji kuomba Roho Mtakatifu aweze kuthibitisha,
But he kept quiet.
lakini akaweza kunyamaza.
So I went to bed dejected.
Kwa hivyo nikaenda kitandani mwenye huzuni
Until this morning I woke up. I had the habit of switching on Rauka TV.
hadi nilipoamka asubuhi, nikaweza kufungua idhaa hii ya Rauka TV.
And when I switched it on, the message that was on the screen is what I want to share on, which I wrote Down.
Na ujumbe ambao ulikuwa kwenye screen ukawa ndio ujumbe ambao nimeuandika, nataka tushiriki nanyi asubuhi ya leo.
So the scripture was not in what I put down, but it was on Rauka TV. So will you open Habakkuk chapter 2, verse 14?
Ujumbe ndio huo. Kwa hivyo tufungue katika kitabu cha Habakuku
Chapter 2,
mlango wa 2
verse 14.
mstari wa 14.
Now Habakkuk says here something very serious,
Habakuku anaongea kitu cha ajabu hapa,
and it talks about the conclusion of God's plan,
na inaongea kuhusu hitimisho ya mpango wa Mungu,
what he really wants to attain in each one of us.
kile ambacho analenga kukipata kati ya kila mmoja wetu.
We are born on earth, so when he talks about the earth, he refers to you and me.
Kwa hivyo umezaliwa hapa duniani, inapokuongea kuhusu dunia anaashiria mimi na wewe.
And it says, for the earth will be filled with the knowledge of the glory of God, of the Lord, as the waters cover the sea.
Kwa Kiswahili asema ni kitabu cha Habakuku mlango wa 2 mstari wa 14 inasema, kwa maana dunia itajazwa maarifa ya utukufu wa Bwana kama maji yaifunikavyo bahari.
Now, what I know is that the two-thirds of the earth is covered with water.
Ya kwamba ninachofahamu ya kwamba theluthi mbili za dunia nzima imeweza kufunikwa na maji,
But God's purpose is that his glory, his presence covers everything,
lakini mwendo wa mapenzi ya Mungu ni utukufu wake ufunike kila kitu,
so that nobody can stand and say, I don't know the Lord.
ili pasitokee yeyote atakayesimama na kusema simjui Bwana.
So what he wants us to do is know about him, know about his glory, know about his presence.
Ya kwa hivyo kile ambacho ningetaka tufanye ni kujua kuhusu utukufu wake, kuhusu pia uwepo wake.
The message I wrote was entitled, 10 Facts About the Presence of God.
Ujumbe ama kichwa cha ujumbe ni kuhusu mambo 10 yanayoashiria utukufu wa Mungu ama uwepo wa Mungu.
Now, that didn't sound very appealing to my spirit,
Na hilo jambo halikuwa la kupendeza sana moyoni, katika roho yangu,
but I thought, nevertheless, I asked the Holy Spirit, and finally he gave me this morning, this is the message I want you to speak about.
lakini nikamwomba Mungu na hatimaye akanipa huu ujumbe asubuhi ya leo, na ndio ujumbe tutakaosema pamoja.
So it dawned upon my spirit that many believers do not know God in you brings his glory inside your life.
Na kwa hivyo huenda wengi hawaelewi ya kwamba Mungu ndani yako anaweza kuleta makuashiria utukufu juu yako.
Because if you look at how you behave, it's like you've forgotten what that is.
Maana ukitazama jinsi ambavyo unafanya mambo inaashiria ni kana kwamba umesahau Mungu.
You even forget that the Lord is actually dwelling inside you if you are born again.
Hata unasahau ya kwamba Mungu anaishi ndani yako na wewe umezaliwa mara ya pili.
Meaning this message is both for the born again and those who are not born again, to draw them in.
Maana ya ujumbe huu ni kwamba kwa wale wameokoka na ambao hawajaokoka waweze kuletwa waingie ndani.
You might ask yourself, why do we need the presence of God?
Waweza ukajiuliza ni kwa nini tunahitaji uwepo wa Mungu Bwana?
Actually, there are many reasons as to why. It's like asking, why do I need a father or a mother?
Ni kana kwamba ama sababu ni nyingi, kama vile unaweza uliza kwa nini nihitaji baba au mama?
Do they play any role or are they important to you?
Je, wana majukumu yoyote ama wana umuhimu yoyote kwangu?
Now, if a child asks that,
Iwapo mtoto atauliza hayo,
then a lot of questions rise up in your heart.
kwa hivyo swali hilo litaweza kuinuka moyoni mwako,
Because you are not supposed to question the Lord's presence when he is, the source of your life.
kwa sababu haufai kuuliza swali kuhusu uwepo wa Bwana, maana yupo katika maisha yako.
But nevertheless, if you look at Psalm 73, verse 2 to 3,
Lakini hata hivyo ukiangalia Zaburi 72,
Psalm 73, verse 2 and 3.
73 mstari wa 2 na wa 3,
That psalm was written by Asaph. Asaph,
mwandishi wa hii Zaburi ni Asafu,
and it talks about our looking at things from God's perspective, being able to judge life the right way, not by appearance.
na anaongea kuhusu mambo yaliyo na mtazamo wa kiungu, hali ya uzima na mauti.
When you look at things, you are not supposed to be confused.
Ambapo ukitazama mambo haufai kuchanganyikiwa,
You are not supposed to be envious.
haufai kuwa na ama tamaa.
That is how Asaph looked at things, because he lacked God's point of view.
Hayo ama huo ndio ulikuwa mtazamo wa Asafu, maana alikuwa na mtazamo wa Mungu.
So God's presence calibrates our point of view to be corrected according to his will.
Kwa hivyo mpango wa Mungu ama uwepo wa Mungu unalainisha mawazo yetu na mtazamo wake.
Secondly, you'll note that God's presence actually transforms our lifestyle.
Na kisha sababu ya pili ni ya kwamba uwepo wa Mungu unabadilisha mitindo ya maisha yetu,
It transforms our character.
inabadilisha tabia zetu.
And one thing we should know is that God is keen about your character.
Na jambo moja ambalo tunafaa kujua ni ya kwamba Mungu anajua tabia zako.
Before he uses you, he'll look at your character.
Kabla akutumie, anatazama tabia zako.
He'll find out what kind of a person are you.
Ataweza kufahamu wewe ni mtu aina gani.
If it ever comes to him that you have the character of a dog,
Ikimfikia ya kwamba wewe una tabia za mbwa,
you know how dogs behave. It will eat food, vomit, and come back to eat it again. God doesn't want that.
unajua vyema vile mbwa afanyavyo, tabia yake ni kula chakula na kitapika, kisha anakuja na kukila tena.
So you are supposed to change your lifestyle through the word of God to be aligned with what he wants.
Kwa hivyo unafaa kubadilisha tabia zako ama mitindo yako ya maisha kulingana na neno la Mungu,
And never go back to what you used to do.
na usije ukarudia kile ambacho ulizoea kufanya.
Maybe that's what the Lord wanted us to listen today.
Na haya ndiyo pengine Bwana alitaka tuyasikilize leo.
So Asaph also understood that in God's sanctuary, he will sustain our hope. Who is your hope? Is it Jesus Christ?
Na kisha Asafu akafahamu vizuri ya kwamba katika hekalu ya Bwana ataweza kuhifadhi maisha yetu,
God keeps your hope in him alive.
ya kwamba Bwana anafanya tumaini lake likaishi ndani yenu likiwa hai.
So you must note that God actually is serious about ensuring we live a comfortable life that's according to his perfect will.
Kwa hivyo Mungu anakuwa anamaanisha na kuwezesha ama kuhakikisha tunaishi vyema kulingana na mapenzi yake.
So that was a by the way. Now let's look at Psalm 16 verse 11. Psalm 16 verse 11.
Katika ama ilikuwa tu ya kupitia sasa Zaburi 16 mstari wa 11.
Now this psalm
Hii Zaburi
is actually telling us quite a few things which are interesting. Thou wilt show me the path of life. In thy presence is fullness of joy. At thy right hand there are pleasures forevermore.
katika Zaburi 16 mstari wa 11 Biblia inasema, utanijulisha njia za uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele.
So the first point we would like to note here is that God is the source of our joy and our confidence.
Kwa hivyo kauli ya kwanza tutakayoipata hapa ni ya kwamba Baba ndiye ama Mungu ndiye chanzo chetu cha furaha na ama furaha katika maisha yetu.
So God gave this to David, and David declares that if you want to be really joyful, if you want to be really happy and confident in your life,
Kwa hivyo Mungu akampa haya Daudi ya kwamba kama ungetaka kuwa na furaha na ujasiri katika maisha yako,
then make sure you have a close fellowship with God the Holy Spirit.
kisha hakikisha umekuwa na ushirika wa karibu na Mungu na Roho Mtakatifu.
Some people today don't look at the Holy Spirit as God.
Ya kwamba watu wengine hawamtazami Mungu, Roho Mtakatifu kama Mungu kwa leo.
And yet the Holy Spirit is the one who is in charge during this last session of God's plan on earth.
Na ndiye Roho Mtakatifu ndiye mwakilishi nyakati hizi za mwisho katika ulimwengu.
Now the message I had written earlier was God is the Word.
Ujumbe ambao nilitangulia kuandika ilikuwa Mungu ndiye neno.
And that one I won't touch. I might not even speak about it here,
Na huenda hilo sitaligusia hata kulinena hapa,
because I was led to speak about this one here.
maana nilielekeshwa kuangazia hili lililoko hapa,
So God makes David realize that if you want total joy, if you want to be happy, if you want to be merry and jubilant, then stick to me.
ya kwamba Daudi akafunuliwa ya kwamba kama ungetaka kuwa na furaha na kuwa mchangamfu, kuwa katika uwepo wangu.
Now, in our home, Fellowships, we've been sharing about the secret place of the Most High.
Katika shirika zetu za nyumbani tumekuwa tukijifundisha kuhusu mahala pasiri pa juu pa Bwana.
And that's resounding because this message touches exactly on that.
Na hili jambo la panuka sana kwa sababu ujumbe huu unaguzia yale.
And I realize actually God wants to have a knowledge of his glory totally by having a close fellowship with him in the secret place.
Na kafahamu ya kwamba Mungu angetaka tuwe na maarifa kuhusu utukufu wake.
Now, if you look at 1 John chapter 4:13, 1 John chapter 4:13,
Katika Yohana wa kwanza 4:13.
if you really want to know that you are walking right with God, he should be dwelling in you. So if you are a believer, know that you've received the Spirit of the Lord and he is with you.
Kwa hivyo ukitaka kujua kwamba Mungu anatembea pamoja nawe, lazima aishi ndani yake na utagundua ya kwamba yuko pamoja nawe.
Because the verse says, hereby know we that we dwell in him and he in us, because he has given us his Spirit. It's on the screen.
Aha, pale kwenye tunasoma Yohana wa kwanza 4 mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
So this proves that the Spirit of God in us is a confirmation that he actually would like to guide us. He would like to teach us and lead us, and his coming fills us with joy.
Kwa hivyo hili ndilo thibitisho kwamba Mungu yuko pamoja nasi iwapo yuko ndani yake, anatuelekeza na kisha kutuongoza.
When God is in us, he not only gives you joy, but you are confident because of his presence in you.
Iwapo Mungu yuko ndani yako, si furaha tu atakayokupa, pia atakupa ujasiri ama hakikisho.
Now, the second fact is, number two, the presence of God reveals our shortcomings.
Kauli ya pili ni ya kwamba Bwana hutufunulia upungufu wetu.
Everybody who is born on this earth knows they are not perfect.
Kila aliyezaliwa katika ulimwengu anaelewa kwamba si mkamilifu.
If you know that, you will walk carefully knowing that you are answerable to God.
Iwapo unafahamu hayo, utakuwa makini katika kuenenda kwako, maana unajua kwamba utakuwa na hesabu ya kujibu.
So anybody who has a shortcoming looks for help.
Kwa hivyo yeyote aliye na upungufu anatafuta msaada.
When Jesus walked on earth, he said he'll give us a helper, a comforter.
Yesu alipokuwa akiondoka ulimwenguni akasema atatupa mfariji wetu.
Thank you. Now, so we should know that. Hey, it's quite an echo. Time in God's presence, time in God's presence
Kwa hivyo twafaa kuelewa ya kwamba wakati katika uwepo wa Mungu
works like a mirror. And I don't know why God gave us a mirror.
unafanya kazi kama kioo, na sielewi ni kwa nini Mungu akatupa kioo.
I discovered in the Old Testament there were no mirrors.
Nikaelewa katika Agano la Kale hapakuwa na kioo,
That's why in the tabernacle of Moses,
na ndio maana katika hekalu ama katika hekalu ya Musa
God made sure there was an altar of brass,
alihakikisha kwamba kulikuwa na madhabahu ya vigae
which was polished on the inside with water poured in it,
ambayo iliweza kumaliziwa vizuri na kumwagwa maji ndani yake,
so that you would go wash in it and then you would see your reflection in the water above the polished brass.
ili ukaweze kuosha mikono ama kunawa mikono na kisha ukaona sura yako kwenye maji yale.
So that was the only mirror even the ladies had. After you polish yourself, you go and look at the next pool of water to see how you look like.
Na hiki ndicho kioo ambacho hata wanadada walikuwa nacho. Baada ya kujitalisha, unaenda unatazama kwenye kidimbwi, unaona sura yako.
So if the water could be found in Moses' tabernacle, it means the word of God serves as a mirror before the Lord's presence.
Kwa hivyo kama kioo kingepatikana katika hema ya makutano ya Musa, ingekuwa na wewe pia kuweza kuwa na kioo.
And the mirror usually reflects our image to show us how we look like before everybody.
Na kioo huonyesha sura zetu ili kuashiria vile tulivyo,
So that enables you to correct where you find there are question marks.
na unapata nafasi ya kurekebisha mahala kuna dosari.
If you look at 2 Timothy chapter 1 verse 14.
Ukiingia katika kitabu cha Timotheo wa pili 1:14,
2 Timothy chapter 1 verse 14.
So it says that good thing which was committed unto thee, keep by the Holy Ghost who dwelleth in us.
Timotheo wa pili 1:14 Biblia sema ya kwamba ilinde ile amana nzuri kama kwa Roho Mtakatifu akaae ndani yetu.
The keeping of what the Holy Ghost has put in your heart is actually the checking of what you look like before the Holy Spirit.
Kuweka amana ya kile ambacho Roho ameweka ndani yako ni kuweza kuelewa ama kujua kile ambacho wewe unafanana nacho.
This means self-examination, self-judgment comes uppermost in rectifying where you are wrong.
Kwa hivyo kujichunguza kwa ndani ama hali yako ya ndani kunaweza kuwa kwa kuonekana sana katika maisha.
After you've corrected yourself, nobody will judge you, even God will not judge you. You'll be judged by the word and you'll be able to stand confident before Him.
Baada ya kujirekebisha wewe mwenyewe hautahukumiwa wala kurekebishwa na mwingine yoyote. Wewe mwenyewe utakuwa umejirekebisha.
The aspect of surrendering to God will be easier to you if you can't question anything in you.
Ya kwamba hali ya kuweza kujitoa kwa Bwana haitakuwa swala kwako, maana utaweza kwako wewe mwenyewe.
Because God wants you to be blameless before Him.
Maana Mungu anataka usiwe na dosari yoyote mbele zake.
So that's an aspect every Christian should look at. Judge yourself before you judge your fellow believer.
Kwa hivyo hii ni kanuni ambayo kila Mkristo afaa kuwa nayo, kujihukumu mwenyewe kabla ya kuhukumu mwingine.
So use the word of God that He has put in your heart as the judge.
Kwa hivyo tumia neno la Mungu ambalo Mungu ameweka ndani yako kama hakimu.
Now, the third aspect, point number 3, is the power of the word in spiritual warfare.
Ya kwamba kanuni ya tatu ni nguvu za Bwana katika vita za kiroho.
Some of us, when you get born again, you forget you are a soldier in the army of the Lord.
Baadhi ya wengine wetu tunapookoka tunasahau ya kwamba sisi ni askari katika jeshi la Bwana.
But I thank God in that every Sunday we wage spiritual warfare on this altar.
Lakini namshukuru Bwana kwa sababu kila Jumapili tunapigana vita za kiroho katika haya mabadi.
And when I look at the guidance, it is, framed such as to place us in the right position to declare we are winners.
Na nikitazama mtindo wake jinsi ulivyoweka na unanifurahisha, maana ni mtindo wa kutuonyesha sisi ni washindi.
But when you are alone in the secret place,
Lakini ukiwa peke yako mahala pasiri,
remember in Ephesians chapter 6 verse 17,
ukumbuke katika Waefeso 6:17
the Lord urges us as good soldiers, we should wear like soldiers, put on the whole armor of God.
Bwana anahitaji tu ama kama askari wema tuvae zana zote ama silaha zote za vita.
Now, if you look at the armor of God, it's such as to protect you from the head all the way up to the legs.
Ukitazama zile zana ambazo Mungu ametoa ni za kukukinga kuanzia kichwa hadi miguuni.
But after you've covered your body so that when the arrows come, they'll not penetrate,
Na baada ya kufunika mwili wako ya kwamba mishale ikija haitapenya.
you are just not supposed to protect yourself, you are supposed to also wage war.
Haufai tu kujikinga peke yake, pia wafaa kushambulia ama kupigana.
Now, in war, expect arrows, so you have to have the shield of faith.
Kwa hivyo katika vita unafaa kutarajia mishale, kwa hivyo uwe na ngao ya imani.
Now, verse 17. Take to verse 17 of chapter 6, Ephesians. It talks of take the sword of the Spirit.
Mstari wa 17 Biblia inasema ya kwamba tena ipokeni
Take the sword of the Spirit, which is the word of God.
upanga wa Roho, ambayo Roho ni neno la Mungu.
Now, when you read the word word in English,
Ukisoma neno katika tafsiri ya Kiingereza
you'll notice that there is a translation we normally make
utaona kuna tafsiri ambayo tunafanya
which needs better clarification.
ambayo inahitaji maelezo mema zaidi.
Because if we take the sword of the Spirit, which is the word of God, in Greek the word word is interpreted rhema.
Iwapo tutachukua roho kama neno la Mungu kama upanga, katika tafsiri ya Kigiriki hili neno lema
So we are not supposed to lift this Bible and say this is the sword of the Spirit.
ama haitupasi kuinua Biblia zetu na kusema huu ndio upanga wa Roho.
Because the word in Greek that reads rhema is actually God's word that is spoken from his heart concerning your particular situation when you are waging warfare.
Maana neno la Mungu ni neno la wakati linalokusema nawe wakati uko katika mahali fulani pa vita.
So that's what he says is the word of God. It's like a sword projecting from your mouth. If you look at Revelations, you see Jesus on a horse with a sword projecting from his mouth. That image shows the rhema, or the one that comes from his heart to fight a battle.
Amen.
It was too long. Pole, pole. Now, if you look at King James, and if you look at the screen, you see after the statement, word of God, there is a full colon.
Ukitazama katika tafsiri ya King James utaona ya kwamba pale kuna kipumuo baada ya wokovu ya neno roho.
Now, if you look at your Greek Bible, we don't have that full colon. Instead, it's substituted by the word dia, D-I-A or via in English, via. Then the following statement reads, if it's via, via praying always with all prayer and supplication in the Spirit.
Amen.
And you pray always, and your supplication should be in the Spirit. That is the next verse in the verse I've stated, verse 17.
Amen.
After the full colon. Amepotea, pole pole. So what I'm saying is,
Ninachokisema ni kwamba
if you want to get hold of the sword of the Spirit properly,
ukitaka kufahamu upanga wa Roho vilivyo,
then better ask the Holy Spirit to give you that a language, the language in which to pray in the Spirit.
ni heri kumwomba Roho Mtakatifu akupe lugha hiyo utakayoelewa katika Roho.
Plead with him, tell him how you'll use this language
Muombe na umwambie jinsi utakavyotumia hii lugha
so that you do things according to his will.
ili ufanye mambo kulingana na mapenzi yake.
Meaning, if we don't do what the Holy Spirit is urging us to do, we will not be able to wield the sword of the Spirit properly.
Maana ni kwamba tusipotumia kumwomba Roho Mtakatifu atuwezeshe kuelewa namna ya kutumia upanga wa Roho, hatutautumia ipasavyo.
I say this because many believers ignore praying in the Spirit.
Nimesema haya kwa sababu waumini wengi hawaombi katika Roho.
Yet we are told that the sword of the Spirit, which is the Rhema word of God, is gotten via praying always with all your prayers and supplication in the Spirit. Amepotea tena. Lakini wameelewa.
Amen.
Yeah, Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja. Now, if you look at 2 Timothy chapter 2 verse 15,
Katika Timotheo wa pili,
now it says, study to show yourself approved unto God. Study to show yourself approved unto God.
2:15 Biblia inasema kwamba jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
So you'll notice God's things are not just to be taken lightly.
Kwa hivyo unafahamu ya kwamba mambo ya Mungu hayafai kuchukuliwa kwa mzaha.
You are rectified by studying the Word
Unarekebishwa kwa kusoma neno
through the guidance of the Holy Spirit.
kutokana na mwelekeo na mwongozo wa Roho Mtakatifu.
That's the only way you look at things soberly and in the right perspective.
Na hii ndiyo njia pekee ya kuweza kutazama mambo kwa njia ifaayo na kwa mtazamo ufaao.
But if you ignore that, do it to your detriment.
Lakini ukiyapuuza yafanya haya kutokana na matokeo yako mwenyewe.
So God expects us to be good soldiers, wield his Rhema word correctly in the right situation. Kwa
Kwa hivyo Mungu anatarajia tu askari wema na neno lake la wakati liwe nasi katika hali zote.
I believe if Jesus' disciples had looked at this aspect,
Naamini ya kwamba wanafunzi wa Yesu kama wangetazama hii kauli,
they would not have gone back to him and told him, Master, why couldn't we cast out this demon?
hawangemrudia Bwana na kumuuliza ni kwa nini hatungeweza kuwakemea hawa mapepo.
Because we get that secret in the secret place.
Maana tunapata siri hiyo katika mahala pa siri.
So the secret place is very important.
Kwa hivyo mahala pa siri ni mahali muhimu sana.
Now, point number 4 is the presence of God makes sure we get sound results.
Kauli ya nne ni kwamba uwepo wa Bwana utatufanya tupate matokeo mema.
The Holy Spirit enables us to see the end from the beginning.
Ya kwamba Roho Mtakatifu anatuwezesha kuona mwisho kuanzia mwanzo wake.
Before you begin, you know who you are and how the battle will end.
Kabla ya kwanza unajua wewe ni nani na unaelewa jinsi ambavyo vita itamalizika.
If you look at Romans 8:17,
Katika Warumi 8:17
you have already been promoted.
tayari umeweza kupandishwa cheo.
Romans 8:17, let's have it on the screen. Romans 8:17.
Warumi 8:17,
So God tells us, and if you are children of God, then you are heirs and heirs of God and joint heirs with Christ.
na kama tu watoto basi tu warithi wa Mungu wakilithio pamoja na Kristo.
If it so be that we suffer with him, that we may be also glorified together.
Aha, naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
So every sacrifice you make here for God
Kila dhabihu unayoifanya hapa kwa ajili ya Bwana
is preparing you for inheritance.
inakuandaa kwa ajili ya urithi.
Not just to be an heir of God, but to be a co-heir with Jesus Christ.
Sio kuwa tu mrithi wa Kristo, bali kuwa mrithi pamoja na Kristo.
Now that is wonderful. I can't see any other better picture than what that scripture says.
Na kwa hivyo sioni taswira yoyote iliyo bora kuliko vile maandiko yanavyoonyesha.
So it tells me about the end of everything.
Kwa hivyo inanielezea kuhusu mwisho wa kila jambo.
In life we go through many trials.
Maishani tunapitia majaribu mengi.
I remember when the children of Israel were taught to eat the lamb that had been roasted.
Na kumbuka wakati wana wa Israeli waliambiwa wale mwanakondoo ambaye amechomwa.
I used to wonder why God added that they should eat it with bitter herbs.
Ninashangaa ni kwa nini Bwana aliongeza wale na mizizi iliyo mikali.
Now our children here, I wonder if any one of them likes bitter herbs.
Nashangaa mtoto yote hapa anaweza kufurahishwa na hii mizizi ama mimea hii mikali.
But I believe it is the purpose that the trials you go through are painful, but consume it with what I'm giving you, and the conclusion will be a joint heir with me.
Lakini inaelewa ya kwamba ni mateso mtakayopitia atakuwa makali, lakini mwisho mtakuwa warithi pamoja nami.
So we do it knowing the conclusion of the matter.
Kwa hivyo tunayafanya tukielewa mwisho wa jambo.
So let's look at the next point because time is running.
Tutafute ama tuweze kuona kauli nyingine kwa sababu wakati unaendelea.
So number 5 is our inner identity. Know your outer identity and your inner identity.
Ya kwamba ni kule utambulisho wetu wa ndani, unajua utambulisho wa nje na unafahamu hata vile vile utambulisho ulioko ndani yetu.
Now this is very important because you should have not just your perspective, but how God actually looks at you.
Ni vyema sana kwa hili ya kwamba uelewe si vile unavyojifahamu bali vile Bwana anavyokuona ama kufahamu.
We should know that our inner identity is actually inside God's heart.
Nafahamu tofauti kuelewa ya kwamba utambulisho wetu wa ndani umo katika moyo wa Mungu.
He knows the conclusion of the matter and what you are facing.
Anaelewa mwisho wa jambo na mambo ambayo unapatana nayo.
So he will not look at your performance.
Kwa hivyo hata tazama tu matukio ama onyesho ama mambo unayofanya.
But some of us, when you are given a task to do, you look at yourself and wonder, can I do this?
Lakini baadhi yetu tunapopatiwa majukumu ya kutekeleza, unajitazama na kushangaa, nitaweza kufanya haya?
So you begin to question yourself and wonder, does God really accept me?
Unaanza kujisahili ama kujiuliza maswali iwapo Bwana amenikubali.
But remember, he called you into the kingdom.
Lakini kumbuka amekuita katika ufalme.
Now, whatever he calls, is, he does not push away. In fact, God will never push you away.
Kwa hivyo anachokiita Bwana hakisukumi ama kukitupa mbali, na Bwana hata kutupa mbali.
So if you talk of rejection,
Kwa hivyo kuongea kuhusu kataliwa,
that should be out of the picture.
hii haifai kuwa kwenye taswira.
So your inner identity should be framed on how you've discovered God looks at you.
Lakini mtindo ama hali yako ya kitambulisho chako cha ndani chafaa kuwa katika mtindo wa vile ambavyo Mungu anavyokuona.
Always remember you are in God's family.
Kila wakati wote kumbuka kwamba umo katika familia ya Mungu,
The Holy Spirit testifies that.
ya kwamba Roho Mtakatifu anayakili haya.
That's why he says, if you be children, then remember you are co-heirs.
Anasema ya kwamba iwapo mtakuwa wana basi mtakuwa warithi.
And he continuously tells you that.
Na kisha anaendelea kutusemeza hayo,
Especially if you push back to verse 16.
hasa ukirudi katika ule mstari wa 16,
Yeah, he keeps reminding us,
anaendelea Kukumbusha
we are heirs, not forgotten orphans.
ya kwamba sisi ni warithi, wala sisi si wale watoto ambao hawana wazazi.
Now you know that if he has destined you to be an heir,
Na kwa hivyo kama unaelewa ya kwamba hatima yake kwake ni kuwa wewe mrithi,
then God sees in each one of us a seed of greatness.
kwa hivyo kila mmoja wetu ndani yake Mungu anaona ile mbegu ya ukuu,
He has elevated us beyond our imagination.
ya kwamba ametuinua kuliko namna tunavyoweza kuwaza.
And that's why he plants his spirit inside your spirit,
Na ndio maana anapanda roho wake ndani ya roho wako
to make sure you have potential to look at and know you are godly.
kuhakikisha kwamba una uwezo wa kuangalia na kuona kwamba una uungu,
You have godly character with a purpose to fulfill his will.
una tabia ya uungu na kusudi la kutekeleza ama kutimiza mapenzi yake.
You should remember you have God's DNA in you that has defeated the devil.
Ukumbuke ya kwamba ndani yako kuna DNA ya Mungu ambayo imemshinda Ibilisi.
Because if you are God's children,
Maana kama nyinyi ni watoto wa Mungu,
then your bloodline belongs to God.
kwa hivyo wewe unakuwa wa kizazi cha Mungu,
And God's children carry his authority
na wana wa Mungu wanabeba mamlaka yake dhidi yake adui.
against the enemy. Yes, let's skip to number 6, because they are supposed to be 10. I hope time will allow. Number 6.
Tuingie katika kauli ya sita.
Note that the Holy Spirit reveals God's plans and the future.
Ujue kwamba Roho Mtakatifu ama uwepo wa Mungu unadhihirisha mapenzi ya Mungu ya wakati na hata wakati wa usoni.
Now, how does he reveal it?
Na anaweza kufunulia kwa njia gani?
When he said, I'll leave you another one like me, the Holy Spirit,
Anaposema kwamba nitawaachia mwingine kama mimi aliye ni Roho Mtakatifu,
he was actually giving you a promise and a tool to make you remember and work according to his plan.
alikuwa anakumba chombo cha kutumia na kufanya mapenzi na makusudi ya Mungu kulingana na mapenzi yake.
And as I told you when I was preparing what to speak on,
Nikamwambia nilipokuwa nikijiandaa nitakachoongea kuhusu,
I had to ask him what is the bread for the children today.
ilinipasa nimwombe nimuulize ni nini ulio mkate wa mwana wa watoto leo.
And the screen, the TV shows me actually is the same message that he wants all over the country.
Na runinga inaonyesha kwamba huo ndio ujumbe wote ulikuwa katika nchi nzima.
And Kenya, you will know you have God's calling in your heart.
Na muelewe ya kwamba Wakenya mna wito wa Mungu ndani yenu.
Now, Jesus promised in John 16, verse 13.
Katika Yohana 16 mstari wa 13 Yesu akaahidi.
Yes, I have it there. John 16, verse 13.
Yohana 16 mstari wa 13 Yesu akaahidi pale.
Yeah, there is a phrase there that says that the Holy Spirit will show you things to come. The Holy Spirit will show you things.
Pale kuna sehemu ambayo inasema ya kwamba Roho Mtakatifu ataonyesha mambo yatakayokuja.
That's the last phrase in that verse, John 16, verse 13.
Kipengele sehemu ya mwisho huo mstari wa Yohana 16:13.
Now, this implies that the Holy Spirit will prepare your hearts.
Hii inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu ataandaa moyo wako,
He will align you according to God's purposes.
atakuweka sambamba kulingana na makusudi ya Mungu.
Meaning, any believer who misses the Holy Spirit, you are out of order.
Maana yake ni ya kwamba muamini yoyote ambaye hana Roho Mtakatifu, wewe umepotea.
Remember, this is the season for the Holy Spirit.
Kumbuka huu ni msimu wa majira ya Roho Mtakatifu.
Father God is in heaven and the Word or the Lord Jesus Christ is in heaven.
Baba Mungu na hata Yesu wako mbinguni,
But the Holy Spirit is here with us until we leave this earth.
lakini Roho Mtakatifu yupo pamoja nasi hapa duniani na ataishi hadi aondoke pamoja nasi.
So our intimacy with the Holy Spirit
Kwa hivyo mapenzi yetu na Roho Mtakatifu
reveals to us what is in God's heart.
inafunua ni nini kilicho moyoni mwa Mungu,
It also gives us God's plans in advance.
kisha inatupatia mpango wa Mungu awali.
Our daily prayer and meditation,
Kila maombi yetu ya kila siku na kule kutafakari kwetu
they make us sensitive to what God is saying and also hear his voice.
vinatuwezesha kutambua ni nini Bwana anachosema na sauti yake ni ipi.
So I wouldn't have known this is what I would talk about unless I was keen to listen and eyes to see what he was.
Kwa hivyo singeweza kutambua kama hili neno nitalisema kama singeweza kusikiliza na kuona.
So God expects us to cultivate intimacy with the Holy Spirit through prayer and meditation.
Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu tutafute uhusiano mwema baina yake kupitia maombi na neno.
All this can only happen in the secret place of the Most High.
Na haya yote yatawezekana katika mahala pasiri pa Mungu aliye juu.
Meaning, as a child of God, check your relationship with God through a place of prayer every day.
Kwa hivyo maana yake ni kama wewe mtoto wa Mungu, tafuta uhusiano wako na Mungu katika kupitia maombi kila siku.
If we have to come to the full knowledge of the glory of God,
Iwapo tutafahamu maarifa kamili kuhusu utukufu wa Mungu,
then we must make sure we have ears that hear
lazima tujue kwamba tutafaa kuwa na masikio yanayosikia na macho yaonayo.
and eyes that see. Do something every day to make sure you are coming to a full knowledge of the glory of God.
Fanya jambo kila siku linalokufanya uwe karibu na ukamilifu wa Bwana.
But if you miss out on that, then you'll be out of order.
Lakini ukikosea hayo, utaweza kuwa umepotoka.
Now, point number 7.
Kauli ya 7,
The Holy Spirit convicts and brings us to repentance.
ya kwamba Roho Mtakatifu hushawishi ama uwepo wake hushawishi na kutufikisha mahala pa toba.
He does that best when he is inside your spirit.
Anafanya vyema hayo iwapo yuko ndani yetu,
God's presence alone convicts somebody.
ya kwamba uwepo wa Bwana humshawishi mtu.
Now, this reminds me, yesterday we were with the Reverend somewhere,
Na haya nikumbusha jana tukiwa na kasisi mahali jana,
and he was ministering a bit, and then those who were surrounding us listening,
na akawa na hudumu na ambao walikuwa wamemzunguka wakisikiliza.
I looked carefully to gauge their response when he asked, who of you are not born again?
Nikatazama kwa makini ili kutathmini kama wanaelewa. Alipouliza kati yenu nani hajaokoka,
And none of them raised their hands, and when I looked at them, they looked guilty.
na hamna yeyote aliyeinua mkono kati yao, lakini kiwatazama nikaona wamehukumika.
They looked guilty as charged. Now, when he changed the question to how many of you are born again, a few hands went up.
Na alipouliza ama alibadilisha mtindo wa swali, baadhi ya waliookoka wote wakainua mikono.
So he uttered, it seems like we have many candidates for salvation.
Kwa hivyo ikaonekana ni kana kwamba tuna watu wengi ambao wanafaa kuokoka.
So I remember when the Holy Spirit is somewhere, when he throws a question to you, you are convicted in your heart.
Na ndio maana Roho Mtakatifu akiwa mahali anakutolea swali linalo kuleta ushawishi ndani ya moyo wako.
Because you don't meet the standards that God expects.
Maana huwezi kufikia vigezo ambazo Bwana anatarajia.
Now, if you look at the story of Jonah,
Ukitazama hadithi yake kuhusu Yona,
we will not look at it now, but it shows God's divine mercy.
tutaingia pale, inaonyesha huruma za Mungu.
We see a God who is chasing a servant who doesn't want to do his job and a nation that is lost.
Tunaona Mungu anamfuata mtumishi ambaye hataki kufuata maagizo yake kwa taifa lililopotea.
And yet God is willing not to punish them, but to draw them in.
Lakini ni mapenzi ya Mungu si kuwaadhibu bali kuwaleta karibu.
I remember Jonah's conviction and complaint after that, after God saved Nineveh.
Na naona ushawishi aliokuwa nao wa Yona ndani yake baada haya yote.
Up to now, I still wonder why Jonah was angry that God saved Nineveh.
Na nikawa nashangaa ni kwa nini Yohana alikasirika ya kwamba Mungu aliokoa Ninawi.
Now, so God gives us a time in which to hear him and then respond to his call.
Ya kwamba Mungu anatupa wakati wa kusikia na kisha kujibu wito wake.
2 Corinthians chapter 6 verse 2.
Wakorintho wa pili 6:2.
2 Corinthians chapter 6 verse 2.
Wakorintho wa pili 6.
It's a statement that hits at conviction and repentance. And it says, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation. Now is the accepted time, and behold, now is the day of salvation. Maybe you have another translation.
Kwa Kiswahili nasema ya kwamba ni Wakorintho wa pili 6:2, ya kwamba kwa maana asema wakati uliokubalika nalikusikia ni siku ya wokovu nalikusaidia.
So it's right over there. So he says when you hear the call,
Kwa hivyo nasema ya kwamba ukisikia sauti anatarajia ujibu.
he expects you to respond. That's why he says now is the accepted time.
Na ndio maana nasema wakati huu ndio uliokubalika.
You might not have another opportunity.
Huenda usiwe na nafasi nyingine.
There are people you were with last week or yesterday, but they are not there today.
Kuna watu tuliokuwa nao juma lililopita hata pengine jana, lakini hatuna wao leo.
So when you hear the Lord now, make sure you respond to him.
Kwa hivyo ukisikia Bwana sasa, hakikisha umejibu.
And even it goes that the anointing today cannot work tomorrow.
Na huenda ya kwamba upako wa leo hautafanya kazi kesho,
But the Lord is good every day.
lakini Bwana ni mwema kila siku.
Remember, it's the conviction you get that drives you to repentance.
Kumbuka ni ushawishi upatanao nao unakuelekeza katika toba,
And repentance restores you back to God.
na kutubu kuna kurejesha kwa Bwana.
That's why God said, if you sin, if you are a child of God, just repent and his blood will cleanse you.
Na ndio maana anasema ya kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, tubu na damu ya Yesu Kristo itakuokoa.
The presence of the Holy Spirit in our spirits keeps us connected to God.
Uwepo wa Bwana katika maisha yetu unatuunganisha na Bwana.
At times I wonder how the world will be without the Holy Spirit.
Na nashangaa jinsi ulimwengu utakavyokuwa bila Roho Mtakatifu.
I don't think I would like to be there when the time comes.
Sidhani nitatamani kuwepo kule wakati huo ukija.
Now let's move to the eighth point.
Tuingie katika kauli ya nani?
The eighth point is, and I can see time is rushing, the effect of God's presence on those who are ungodly.
Ni ya kwamba matendo ya Mungu kwa walio na uwepo wake.
The effect of God's presence on those who are ungodly, meaning those who don't know God.
Ushawishi wa Mungu ama mapenzi ama hali ya Mungu kwa wale ambao hawana Mungu.
Now we should know that God is not your enemy. Whether you are godly or ungodly, he knows he created you with his hand.
Tunafaa kuelewa kwamba Mungu si adui yako, hata uwe ni wa Mungu ama si wa Mungu.
And he wants to lead you to where he is at an expected end of matters.
Na nataka kuongoza ufike mahali aliyoko kwa wakati ama wakati wake ufia mwisho.
If you are born again, the presence of God in you convicts other people.
Na iwapo umezaliwa mara ya pili, roho ama uwepo wake una roho wa Bwana akushawishi, unashawishi wengine.
Now, when you stand and open your mouth, some will like you, others will hate you.
Ukifungua mdomo, wengine watakupenda, wengine hawatakupenda.
And quite a number will push you away.
Na idadi ya wengi watakufurusha.
Always remember, it is not you who is being pushed away, it is the Spirit of God inside you.
Kila wakati kumbuka, si wewe unayesukumwa mbali, ni Roho wa Mungu anayesukumwa mbali.
Sometimes those who will push you away are very unexpected and they might be in your house.
Pengine wale ambao wanakusukuma mbali ni wasiotarajiwa, na pengine wamo nyumbani mwako.
And God has actually stated that Matthew 10 verse 36.
Na Mungu amesema hayo katika Mathayo
Matthew 10 verse 36.
10 mstari wa 6.
And he says, a man's foes, in fact in modern English is a man's enemies shall be they of his own household. And it's very serious to be pushed away by those you hold dear. In Matthew 10, 36.
Ni katika Mathayo 10 mstari wa 36 Biblia inasema ya kwamba na adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Now imagine being pushed away by your husband, your wife, or your children.
Hebu tafakari ya kwamba anayekusukuma ni mume wako ama mke wako ama watoto.
Meaning your presence before those who are not godly has a profound effect on you and also on them.
Ya kwamba maana yake ni uwepo, ukiwa na uwepo miongoni mwao utakuwa na ushawishi mkuu.
But God doesn't expect you to hit back.
Lakini Mungu hatarajii upigani.
He wants you to remain quiet, calm,
Anataka usaliwe mtulivu
and make sure you are steadfast. You stand on your principles,
na kuhakikisha umesimama imara,
because you cannot cast God down.
maana hauwezi ondoa Mungu.
And it's not your fault that you have the Holy Spirit in you.
Na si makosa yako ya kwamba una Roho Mtakatifu ndani yako.
So let's know that you are being rejected by the world. Of course, it's not God's plan,
Wacha tujue kwamba unakataliwa na ulimwengu si mpango wa Mungu.
but Jesus was also rejected.
Lakini hata Yesu mwenyewe alikataliwa.
That's why he says, if you will drink my cup, You make sure you go through what he went through.
Na ndio maana nasema ya kwamba mkinywe kikombe changu mkubali kuyapitia niliyopitia.
It also confirms there is something precious you are carrying inside you.
Kisha inathibitisha kwamba kuna kitu cha dhamana ukibebacho ndani yako.
It shows us darkness does not like purity or holiness.
Na inaonyesha kwamba giza haipendi utakatifu na haki.
So, with God's presence in you,
Kwa hivyo uwepo wa Mungu ndani yako,
make sure you remain firm and focused.
hakikisha kwamba umesimama imara na kuwa na mwenye lengo.
Don't take any intimidation.
Usikubaliane na kule matisho yoyote.
So the other two will go through very fast. The ninth one is the presence of God creates reactions in people.
Ni ya kwamba uwepo wa Mungu unafanya kuwa na mchakato miongoni mwa watu.
It stirs a very opposite reaction in those surrounding us.
Inaleta hali ya kuchokola mtazamo ulio hasi dhidi yako.
That's why God sent Jesus to us as a door.
Na ndio maana Yesu alitutuma kwake yeye kama lango.
Always make sure there is a door open for them to use to come to God through you.
Kila wakati hakikisha kuwa kuna mlango ndani yako wa kuingia.
That is in spite of their reaction.
Hii ni kando na matokeo ama mchakato utokeao.
You know the truth of the matter,
Unajua ukweli wa mambo,
but the person facing you doesn't know what they are facing.
lakini mtu anayekupinga haelewi.
But if you look at Psalms 119 verse 165,
Kitazama katika Zaburi 119 mstari wa 155,
God reveals even to the ungodly what he has in store for us.
ya kwamba Mungu anafunua hata kwa walio wasiokuwa na uungu kile anacho kwa ajili yetu.
Psalms 119 verse 165.
Zaburi 119 mstari wa 165.
What? And part of it says, "Great peace have they which love thy law."
Tusome huu mstari, nasema kwamba wana wa amani nyingi waipendao sheria yako.
Meaning, if you have an attachment to the Word of God, the written Word of God,
Maana yake ni kwamba kana uhusiano na mapatano na neno la Mungu,
it speaks about what God has for you, what he thinks about you, and what he has in store for you.
inaelezea kuhusu kile ambacho Mungu anacho kwako na kile alichokuhifadhia.
The first thing we notice, the coming of the Holy Spirit in you brings peace.
Ni ya kwamba jambo la kwanza tunaloligundua ni ya kwamba uwepo wa Bwana ujapo kwako unaleta amani.
Now, the presence of peace means the Prince of Peace is within you.
Uwepo wa amani inamaanisha mfalme wa amani yumo ndani yako.
And it shows God's love is also in you,
Na kisha inaonyesha upendo wa Mungu umo ndani yako.
because God is love.
Maana Mungu ni upendo.
There is a similar scripture that touches on the same, Isaiah 26 verse 3.
Kitabu cha Isaia
Isaiah 26 verse 3.
26 mstari wa 3, kuna andiko lililo sawa na hilo tumelisoma.
And it says in King James, "Thou wilt keep him in perfect peace whose mind is stayed on thee, because he trusteth in thee."
Inasema ya kwamba utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini.
So this proves to me that if I want peace, I should know where to go. Go to the Holy Spirit.
Kwa hivyo inanithibitishia kwamba nikitaka amani niende kwa Roho Mtakatifu.
Don't look for peace elsewhere. The world rushes to social places and social media for peace.
Usitazame amani mahala kwingine kama ulimwengu unaotafuta amani kwenye mitandao na vyumba vya raha.
But be sure you'll not find peace there, because you need the Prince of Peace.
Lakini kweli ya kwamba hautapata amani pale, utahitaji mfalme wa amani,
And that's where God wants you to go to.
na hapo ndipo Mungu anataka uende.
And while you are there, you'll get to have a knowledge of God that surpasses understanding.
Na ukiwepo pale utapata maarifa kuhusu ya Mungu ambaye anapita fikra za mwanadamu.
There is a warning to those who believe.
Kuna onyo kwa walioamini,
And that's point number 10, which is the last one. And it talks of the danger of being in God's presence without changing.
na ni kauli ya 10 ambayo inaongea hatari za kuwa uweponi mwa Mungu bila mabadiliko ama bila kubadilika.
Wewe umeokoka, you have an experience with God, but nothing is changing in you, surely.
Amen. Ya kwamba umeokoka lakini hapana tofauti yoyote maishani mwako.
That tells me about Lucifer.
Hii inanielezea kuhusu Lusiferi.
Lucifer was the most beautiful angel God made
Lusiferi alikuwa ndiye malaika maridadi zaidi aliyeumbwa na Mungu,
and the most gifted even physically.
na hata alitunukiwa kalama nyingi zaidi katika hali ya asili.
I'm sure when he looked at himself through the golden mirrors on the floor,
Na mimi ya kwamba alipojitazama mwenyewe katika vioo vya dhahabu,
he thought he looks better than God.
aliona kwamba yeye ni bora kuliko Mungu.
And from there he purposed he'll not even listen to God, but purposed to go supersede God.
Na kuanzia hapo akaona na kwamba hatasikiliza Mungu, atahitaji kuinuka zaidi ya Mungu.
That's why pride was found in his heart.
Na ndio maana kiburi kapatikana ndani yake.
It's a very dangerous thing to be in God's presence and not be changed.
Ni jambo la hatari sana kuwa katika uwepo wa Mungu na mambo hayabadiliki.
We say Englishmen say pride goes before a fall.
Kuna msemo wa Kiingereza ambao unasema kuanguka kunatangulia kiburi.
And I found it in Proverbs chapter 16 verse 18.
Na katika Mithali 16:18 tunaipata.
Pride goeth before destruction. Pride goeth before. Proverbs 16 verse 18.
Ni katika Mithali 16:18 Biblia inasema ya kwamba kiburi hutangulia uangamizi.
Now, this means our words and our attitude can either lift us up or pull us backwards.
Hii ina maana ya kwamba maneno yetu na mtazamo wetu unaweza kutusukuma mbele ama kutusukuma nyuma.
If you want to go up, we call that spiritual growth.
Ukitaka kwenda juu, hiyo tunaita kukua kwa kiroho.
But if you want to remain where you are or withdraw,
Ama ukitaka kusalia mahali ulipo ama urudi nyuma,
there is a word used that's backsliding.
kuna neno linalotumika kurudi nyuma.
But remember, without faith, it's impossible to please God.
Lakini kumbuka, bila imani itakuwa vigumu kumpendeza Mungu.
Go to him, go in faith, know that he will rescue from your situation.
Mwendee yeye, mwende kwake kwa imani ukijua kwamba atakuokoa.
So to summarize everything,
Nikihitimisha kila kitu,
we'll just go through how to pursue and maintain the presence of God or the glory of God.
tutapitia namna ya kutafuta na kuona njia za kuweza kushikilia uwepo wa Mungu.
The first sacrifice God needs is time.
Dhabihu ya kwanza ambayo Mungu anahitaji ni wakati.
Many people are envious about their time.
Watu wengi wanakuwa na tamaa mahali ya mchakato wa wakati.
Unanimalizia wakati. Now, time, if you don't sacrifice time and hand it over to God, one day you remember that time was not yours.
Kama hautatoa dhabihu ya wakati kwa Mungu, utaweza kuelewa wakati mmoja wakati haukuwa wako.
So that's a price that you must pay.
Na hii ndiyo gharama ambayo lazima ulipe.
Psalms 84 verse 2.
Zaburi 88 mstari wa pili.
Psalms 84 verse 2 talks about Paul's longingness to be in the secret place where he could look at God and listen to him.
Inasema,
Psalms 84 verse 2.
nafsi yangu imeziona shauku nyua za Bwana, naam, na kuzikondea moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai.
Yes. So you can see David talks about his soul, not his body. He was
Kwa hivyo unaona Daudi akiongea kuhusu nafsi yake wala si mwili.
So the soul can be your enemy, and if you don't adjust it according to God's will, it will draw you back.
Kwa hivyo nafsi inaweza kuwa adui yako, na usipoisawasisha vyema na Mungu itakurudisha nyuma.
Because man's soul is man's government.
Maana nafsi ya mtu ndiyo serikali ya mtu.
Your soul decides on what you will do.
Ya kwamba nafsi yako inatoa amri ya kile utakachokifanya.
That's why during judgment, it's not your spirit that will be,
Na ndio maana siku ya hukumu si roho wako,
it is actually your soul that will be judged.
ni roho ama ni nafsi yako itakayohukumiwa.
So it's good to command your soul to obey.
Kwa hivyo ni vizuri kuamuru nafsi yako itii.
If you obey, you will not faint in God's courts.
Ikiwa utaweza kutii, hautaweza kuhukumika katika nyua za Bwana.
So to stir us up, he tells you, enter my courts with worship, with singing, with praise, with humility.
Kutuchochea, anasema tuingie katika nyua za Bwana kwa furaha na uvumilivu.
Make sure you are humble.
Uhakikisha kwamba wewe ni umejinyenyekeza.
Whoever will humble himself, the same is greatest in the kingdom of God.
Yeyote atakayejinyenyekeza, Biblia inasema kwamba atakuwa mkuu katika ufalme.
So humility comes in.
Kwa hivyo unyenyekevu unaingia,
A well-tuned Christian has worship in their heart.
ya kwamba Mkristo aliyewekwa sawasawa ana hali ya kuabudu ndani yake.
As you worship, you discover in your worship,
Unapoabudu na kugundua katika kuabudu kwako Mungu anapatikana pale.
God is found there. You will hear communication.
Utaweza kusikia mawasiliano, utashuhudia upendo wake.
You will experience his love. If you look at Psalms 100 verse 2,
Katika Zaburi 100 mstari wa pili,
Psalms 100 verse 2 says, serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing. Serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing.
Biblia katika Zaburi 100 mstari wa pili yasema, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba.
Meaning, if you are a child of God and you don't have a song in your heart, you are out of order.
Ina maana ya kwamba kama wewe mtoto wa Mungu na hauna wimbo ndani yako umepotea.
Because God's presence is attracted by the song in your heart.
Maana uwepo wa Bwana unavutiwa na wimbo ndani yako.
God expects us to develop a secret place where you can communicate with him.
Mungu anatamani kuandaa mahala pasiri, mahali unaweza fanya mawasiliano naye.
The cry in your heart should be, Thou, Jesus, Son of David, have mercy upon me.
Kilio cha moyo wako chafaa kuwa ni mwana wa Daudi nihurumie.
God will take that to be your sincere cry.
Ya kwamba Mungu atachukua kuwa hicho kilio cha kweli.
So that was the last point, and I hope God will bless you with that.
Hiyo ndio ilikuwa kauli ya mwisho, na naamini ya kwamba Bwana atawabariki kwa hayo.
So let's pray. Father, we thank you for this day. Thank you for your word that has come upon us this day.
Baba, tunakushukuru kwa neno lako, tunashukuru kwa siku hii ya leo na neno ambalo limetukujia.
Do receive praise and glory from us.
Pokea sifa na utukufu.
We choose humility before you.
Tunachagua unyenyekevu mbele zako
We choose to set time apart for your presence.
na tunachagua kuweka wakati kwa ajili yako.
How I pray that at the end of the day,
Naomba ya kwamba mwisho wa siku
we shall all be aligned according to your will and purpose.
ya kwamba sote tutawekwa sawasawa na mapenzi yako.
We will diligently seek you
Kwa utimilifu ama kwa bidii tutakutafuta,
to hear your word and also see your plans.
kusikia neno lako na kujua ama kuona mipango yako.
Dwell richly in us, Lord Jesus,
Ishi ndani yetu kwa utele Bwana Yesu,
that we may be aligned according to your purpose.
ili tukaweze kuwekwa sawasawa na makusudio yako.
We pray all this trusting in Jesus' name.
Tuomba haya yote tukiamini katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
So we'll give the Lord a hand clap.
Tumpatie Bwana makofi. Amen.